Na huku baa la njaa likiendelea kuwaathiri mamilioni ya Wakenya kutoka kaunti 23 nchini, kaunti ya Meru imegonga vichwa vya habari kwa moja ya zile zilizoathirika na baa la njaa. Wakazi wa eneo hili wakilalamika kuwa eneo hilo halijapata hata tone la mvua kwa kipindi cha zaidi ya miaka 3, hali ambayo imesababisha mifugo wao kufariki na watoto kuacha masomo. Na kama Mary Muoki anavyoarifu, ni juzi tu ambapo mtu mmoja alifariki na wengine kulazwa hospitali baada ya kula mzoga wa ngamia kutokana na makali ya njaa.
Ni taswira ya kutamausha. Mizoga ya wanyama waliofariki kutokana na baa la njaa imezagaa hapa, wenyeji wa eneo hili la Meru wakiendelea kuhangaika na hakuna dalili kuwa hali yao itabadilika. Wanatuarifu kuwa mara ya mwisho wao kuona mvua hapa ni zaidi ya miaka 3 iliyopita.
Na njaa sababu hapa tuko na mwaka 3 bila kupata hata nini, hata chakula, hata nini, na hapa hakuna maji. Ni bahati tu hata watu wengine hawatoki kwa nyumba.
Tu wameumia na njaa, na si Ntumburi peke yake. Njaa imejaa Isiolo County, njaa imejaa Meru County, njaa imejaa kokote pale dunia nzima. Huku kwetu hatuna ng'ombe, zimeisha na njaa, mbuzi hatuna, maji hatuna. Sasa ninaomba ya kwamba kama rais angeweza kutusaidia tu, tusaidie na
Taswira ni kama hiyo kaunti jirani za Isiolo na Marsabit. Ukosefu wa chakula umeathiri sio tu afya ya wakazi, watoto wengi pia wamelazimika kuacha shule. Wadau sasa wanaitaka serikali kuchukua hatua za dharura na kuweka mikakati ya kuhakikisha watoto wote walioacha shule wamerejea na kuendelea na masomo yao.
Mvua zamani tulikuwa tumepata mvua 2018. Saa hii hakuna mvua. Mali kama imeisha, sisi hatuna kitu kingine tena. Tunategemea mali. Hatuna mashamba, hatuna maji, hatuna malisho, tumekosa malisho ya mali.
Watoto wameacha kwenda shule, watoto wanaenda distance kubwa sana kwenda kutafuta maji. Wamekuwa married off when they are so so young.
Gavana wa kaunti ya Marsabit Mohamud Ali amesema serikali yake itapitisha bajeti ya kuiwezesha kaunti hiyo kununua chakula cha msaada kwa waathiriwa wa baa la njaa. Hata hivyo, Gavana Ali amesema hawana uwezo kamili wa kupambana na hali hii.
Imekosekana kwa muhula 4 mfululizo sasa. I make this passionate appeal to His Excellency the President to intervene to avert this looming disaster. It's a crisis. Humanity is facing death.
Zaidi ya watu milioni 4.3 nchini Kenya wanakumbana na baa la njaa, kaunti 10 kati ya 23 zilizoathirika zikiwa katika hali mbaya zaidi. Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya anga, ukame unaoshuhudiwa msimu huu ndio mbaya zaidi kuwahi kuonekana katika historia ya taifa hili. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.